Kwingineko, waandamanaji watatu wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Central, kaunti ya Mombasa, huku vijana wakiandamana katika miji kadhaa kote nchini dhidi ya visa vinavyodaiwa kuwa vya utekaji nyara.
Katika kaunti ya Embu, shughuli za biashara ziliathirika huku polisi wakiwarushia waandamanaji vitoza machozi katika juhudi za kuwatawanya na kuwadhibiti wale waliokuwa wakijaribu kufunga barabara ya Embu kuelekea Kiritiri.
Vijana hao watatu walikamatwa baada ya polisi mjini Mombasa kulazimika kutumia vitoa machozi kutawanya kundi la vijana waliokuwa na hamaki ambao walikuwa wamekusanyika katika sehemu ya Pembe za Ndovu kwenye barabara ya Moi Avenue ili kuandamana kulalamika kuhusu visa vya utekaji nyara hapa nchini.
Wale ambao wametiwa mbaroni watatu ni wanawake, wameweza kupigwa na kuumizwa vibaya. Mmoja ameumia kwa bega, mwingine ameumia kwa miguu. Wameweza kuzuiliwa Central Police. Baadhi yetu ambao wamekwenda pale kutaka kuwaona wamefurushwa na wameondolewa pale, hawajapewa haki ya kuwaona.
Yakihutubia wanahabari mjini Mombasa, makundi ya kutetea haki za binadamu katika eneo la Pwani yakiongozwa na kundi la Muslims for Human Rights yalishtumu kukamatwa kwa vijana hao na kutishia kuchukua hatua ya kisheria dhidi ya polisi ambao yaliwatuhumu kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Katika kaunti ya Embu, biashara zilifungwa huku waandamanaji waliojaribu kufunga barabara ya Embu Kiritiri wakikabiliana na polisi. Polisi walirusha vitoa machozi kuwatawanya. Na katika mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, polisi waliweka vizuizi vya barabarani katika eneo la kuingilia mji huo kwenye barabara ya Namanga, ingawa mji huo ulikuwa na utulivu. Ndege aina ya helikopta ya polisi ilionekana ikipaa katika mji huo kufuatilia hali. Tilio Marco, Darubini.